Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tegeta Darajani jijini Dar es Salaam wapo hatarini kwa nyumba zao kusombwa na maji kutokana na kusanuka kwa kingo za mto Tegeta, jambo linalopelekea mto huo kuanza kuzifikia baadhi ya nyumba za mtaa huo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa mwanzo mto huo ulikuwa katika njia yake sahihi, ila makosa yaliyofanywa na mafundi ambao si wataalam umefanya mto huo kuhama njia yake ya mwanzo na kusogelea nyumba zao, na tayari nyumba takriban mbili zimesombwa na maji, huku hatari ikiongezeka kwa watoto wao, na kuitaka serikali kupitia TARURA na TANROADS kufanya jitihada za kuelekeza mto huo katika njia yake ya mwanzo.
Bwana, changamoto imeasili kama hivi unavyotuona maeneo yetu yalikuwa yako kule kabisa, mbali kabisa, mbali kabisa na mto, na kama unavyoona miundombinu tayari ya DAWASCO iliyopita hii kwamba yote iko uchi, na maana kwamba hii miundombinu ya DAWASCO hii kama kutali kama hiyo asingebisha kule, lazima angeleta huku, unaona.
Watoto ndio inatuasili sana, kama wakitoka muda mwingine mashuleni wakiwa wanapita hapa, kama hujawaona wao wanachukua fimbo wanajaribu ili wapite. Kama ndio tukiwaona hivyo tunawafukuza, kama tujaona ndio wengine kama mmoja washamuokoa hapo kwenda na maji.
Hawakutufanyia vizuri kabisa. Mwisho wa siku mvua imekuja kunyesha mwaka jana, kweli mwaka huu mwanzoni ikabomoa. Tukatoa taarifa, nikaita viongozi wangu wakubwa wa chama, wakapiga simu kwa meneja, wakamueleza na picha wakawatumia. Wakasema basi sawa, sisi tunakuja.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya kuwepo kwa migogoro mingi ya ardhi katika mkoa wa Ruvuma, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amesema baadhi ya migogoro ya ardhi imesababishwa na viongozi wa serikali kushindwa kusimamia sheria, hivyo ameunda kamati ambayo itasikiliza kero na malalamiko ya migogoro ya ardhi katika mkoa huo, huku akiwataka wananchi kutoa taarifa za kweli kwenye kamati hiyo. Akiongea na Kurasa wakati anazindua kamati hiyo, mkuu huyo wa mkoa amesema baadhi ya migogoro ya ardhi imesababishwa na viongozi wa serikali ambao wanashindwa kusimamia sheria, hivyo ameamua kuunda kamati hiyo ambayo itafika kila wilaya na miji midogo katika mkoa huo na kusikiliza kero hizo, na amewataka wananchi kutoa taarifa za kweli kwenye kamati aliyounda.
Lakini kamati nimeiunda, huenda na ndio ukweli, kuna sehemu kama viongozi hatuwajibiki kwenu nyinyi. Laiti tungekuwa tunawajibika kwenu nyinyi, tungekuwa tunasikiliza kero zenu huko huko mliko.
Upande wa vijiji yalikuwepo yale maamuzi ya baraza la mawaziri ambayo yalikuwa na migogoro katika vijiji 975, lakini sisi katika mkoa wetu tulikuwa tuna vijiji 38.
Unakuta mtu inaonekana kabisa jiwe limewekwa, jiwe la alama kabisa lipo, lakini mwananchi mwingine unakuta anasema hapana, mimi naona mimi naishia hapa.
Mnazo siku mbili hapa katika eneo la manispaa kusikiliza kero za wananchi. Nikuhakikishie 90% ya kero nazozisikiliza pale na kuzitafutia ufumbuzi zinatokana na malalamiko ya ardhi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kufuata maadili ya msingi wa dini hiyo, huku wakitakiwa kudumisha umoja, amani na mshikamano, pamoja na kuwalea watoto wao katika maadili mema na kuijua elimu ya dini yao pamoja na elimu ya kidunia. Hayo yameelezwa na viongozi wakuu wa Baraza la Waislamu BAKWATA katika maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad yaliyofanywa na Jumuiya ya Wanawake Kiislamu Tanzania JUWAKITA katika viwanja vya BAKWATA vilivyopo Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo viongozi hao wamewataka kina mama hao kuepuka tabia ya kujibadili maumbile na mionekano, huku viongozi hao wakisisitiza mikakati ya kujenga hospitali ya wanawake ambayo itahudumia wanawake wa Kiislamu nyakati za uzazi ili kuepusha wanawake hao kuhudumiwa na wakunga wanaume.
Sasa kuna istighlalu fursa. Sasa lazima muhakikishe kwamba mnajijenga katika elimu ya dini, mnajijenga katika elimu ya dunia, hii secular education. Mjenge, usome.
Mwanamke ndani ya familia ana nafasi kubwa sana kuimarisha jamii yake, kuimarisha familia yake katika kila nyanja. Na misemo inasemwa kila siku, ukimwona mwanaume anapendeza, amependezeshwa.
Lakini naomba niseme maadili hayajaporomoka tu kwa upande wa wanawake. Yaani wote hapa tunalaumiwa, wanaume kwa wanawake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.